Hey guys, hii video naitoa haraka haraka, hata mimi ndio nimetoka kuamka and I am very very confused. Very confused. Sasa nilikuwa, unajua nyinyi watu niliwaambia siku ile mtajua ukweli, ukweli itawaset free. Kuhusu huyu mwanamke mpumbavu. Lakini nyinyi mkaona ni kama nachukia huyu mwanamke. Mimi niliwaambia siku moja mkiashayajua kweli mtakuwa na uhuru. Na ndio hata Biblia inatuambia if you know the truth, the truth will set you free. Sasa mwanamke ameamka, ametuambia vile tu nilikuwa nimewaambia some other days. Kuna watu wamempigia simu anawatukana. Hiyo video yangu endeni murudie tena. Na nikawaambia mkiona mimi ninawaambia ati siwezi nikasimama na mwanamke kwa sababu is a woman to woman, then you know what I'm talking about. Yeye mwenye ati analala mpaka na David yako uchi kwa kitanda, ati ningewawekea video lakini ningepigwa strike. Ani David mgani? Ni David mgani? Mimi hata sitaki kuwekelea Ngoko Wangore. Kwa sababu hata wakati huyu mwanamke walikuwa wameachana na David kama miezi 8 zilizopita ama nini, like 10 months ago, Ngoko Wangore hata hakukuwa kwa picture. Sasa ametuambia hata Ngoko Wangore anabebaga matatu pale nini, hata mkitaka mtaenda kupelekwa. Sasa hii kitu nauliza, Msikuwe confused. David ako kidnapped, si ati ni nini na nini. Mwanamke anataka kuwa confused ndio asikie tu ati nani David ameenda amekufa, you know. Sasa akikwambia ati mko naye hapo, mimi hata wacha hata sijui ku confuse. Nashangaa huyu mwanamke kabisa kabisa kabisa, cause I really don't really understand. And if I say I really don't understand, I don't understand this woman. Na niliwaambia siku moja, wakati mtakuja mjue ukweli ambaye ninaongeaga, mtakuwa free. Ametuwekea picha hapo hivyo, sijui ya ule Alice. Kweli nimeona hiyo picha ni yako ka Alice kale kako kwa studio. Na kuna kitu moja mimi nilisema, aka kasichana, na ndio mnaona mimi sijatetea huyo msichana sana. Na mimi mnajua mimi naongeaga ile kitu ambayo iko kwa roho. I'm a spiritual woman. Nikawaambia huyu msichana anaitwa Alice, ako na siri nyingi sana. Anakaa munafiki. Kweli mumeona picha ametutumia pale. Na walipiga hiyo picha Anita akisema wakati nini alikuwa pale kwa na Senior David 1 month. Now hapa hivi kuna kisungumukuti, na nimewaambia hivyo even 3 days ago. Kuna kisungumukuti na ni nani ataikuta? Ataikata. Kisungumukuti ambaye haina yani vile itasinduliwa. It is too much. Now message na voice anasema ni David ati anakujaga huko anampikiaka chakula kila siku. Sasa niulize na si ujinga. Niulize na si ujinga tu. Sasa kwani waliachana alafu tena David anaenda huko anapikiwa chakula kila siku? Swali tu. Kwani David ni very stupid aje? Uachane na mwanamke akubebee vitu zote kwa nyumba, alafu mahali amehama unaenda huko anakupikia chakula every day. Hapa hivi kuna maneno. Kuna maneno na hii ukweli itakuja, itatolewa, itatokea kabisa. Na wenye hata wana blame hiyo Ngoko Wangore. Ngoko Wangore hakukuwa 10, like 9 or 10 months ago ama 8 months ago walipoachana, Sina David walipoachana na Anita. Hakukuwa. Yeye nimesikia akisema hata Ngoko Wangore si mchawi. Sasa hii ni mambo gani? Anaambia watu msichange, mnanyang'anywa, sijui mnakoniwa. Frederick si askari, si karao, Truke ni conman. Mshasikia hii maneno? Ni maneno makali.
Hii maneno sijui hata inauma, sijui inasunguka kwa kichwa, sijui namna gani, sijui, even I don't know. I really don't know. Kwa sababu nikiwaambia ukweli nyinyi mnaonaga kama mimi ninawachunguza, kama mimi ninachukia mwanamke. Na niliwaambia hakuna siku nitawahi sema ati mimi nisimame woman to woman ati kwa sababu ni girl child. Hata boy child ni mtu. Eh? Alafu kuna hii video nimeona ya mwisho, nini saizi nimeona hii video ya mwisho ambaye wame premiere just some minute ago. So naye Bella mumeambiwa nyinyi na Champe mkae kwa gari. Bella, ni nini nakusumbua? This is not a love field. This is a battlefield. Macriminal wako wengi. Sasa nyinyi mnataka tena kukuja kuconfuse watu. Hao watu wanakimbia, unaanza kuuliza je, kwani Wambui si mwanamke? Bella, uko na kazi nyingi, hata ungebaki huko kwa studio unafanya nini, unafuatilia hizi kesi zingine. Una shida ukifuatana fuatana na mwanaume wako. Upusi, na mimi nakwambia ukweli. Ukitaka hata wewe kunichukia unichukie. I don't care. Sasa ushinde ukipigia watu simu pia na wako kwa msituni. Bella na wewe kwani kichwa yako iko mbaya? Kuna kesi nyingi unafaa kufuatilia huko kwa studio. Wache J a nini aokoe nini rafiki yake. Sasa unaambiwa J anakuambia kaa kwa gari. Kaeni kwa gari mkiwa na Champe. Na unajua Champe na yeye ni mwanamke mwingine. Kifika pale aweza kulia hasa ujinga yake. Muanze kuconfuse the mission. Kwani nyinyi mna wazimu, mna wazimu kwa kichwa yenu. Wacheni upusi. Hata hiyo premiere nyingine inakuja sijui sasa mtakuwa mkifanya nini? Nimeona Champe amepiga magoti hapo. Mliambiwa mkae kwa gari. Mna wazimu. Bella hata wewe wachaga wazimu. Hiyo si mambo ya malafu affair huko kwa msituni. Wendeni mkae kwa gari, mkiambiwa mkae kwa gari, kaeni kwa gari. Wacheni upusi. Sasa mnataka mkidnapiwe na sasa waache kutafuta Senior David, waache kuwatafuta nyinyi. Mko na wazimu ama mko na mumerewa, mko na wazimu, ni wazimu mko naye. Eh? Bella, sikiaga hata we mzee wako. Na mimi niliwaambia mkitaka kunichukia, si mwanamke kwa mwanamke, it's not a girl child to girl child. This is about being fair. Sasa unaambiwa ukae kwa gari, unauliza, unaambiwa mkae kwa gari huku ni msituni. Alafu unaweza kuuliza kwa simu, tumekusikia ama ulikuwa unafikiria unaongea na mzee wako tu kwa masikio? Ati kwani Wambui si nini, si mwanamke? Kwani unafikiria Wambui ameenda ndio apendwe na hao? Ama unataka tukuite hero? Tukuone ukikimbia kimbia huko ndio tukuite hero? We don't care. We don't care. Wambui, she's there. Yeye ndio ako kwa studio, yeye ndio host. Yes. Wambui is the host of this program. Yeye ndiye alipewa mandate na our king, our mtoto Senior Dave. Yeye ndiye alipewa mandate. So lazima akuwe pale. Wewe huwezi ukakaa kwa gari kama unaambiwa ukae kwa gari, kaa na huyo Champe. Anakaa kama mwanamke kushinda akilialia. Sasa mnakuja ku confuse the whole thing. Mkuje hapo mwanze hapo hivyo sijui mwanze kukuja hapo kulialia hapo hivyo. Kama watoto watu wapusi. Bella, wacha upusi. Hata mimi nitakwambia ukweli. Ukitaka kunichukia unichukie. Ukifanya vizuri nitakwambia umefanya vizuri. Na ukifanya upusi nakwambia umefanya upusi. Hii ni mission, ni very dangerous. Mnaona ni really criminals. Mwanamke mpumbavu pale na yeye anasema Senior David wanaongea naye kila siku, amekuwa akitudanganya. Hawa criminal, mnaona ni criminal original. Mnafikiria ni nani anaweza kukubali achapochapo hivyo, aumizwe, apigwe risasi, aanguke? Mwanamke kama yule ambaye alisema yeye ni tajiri, alikuwa hangesema, lakini alikubali aseme, manake aliona hapa ni kudanger. See, it's not about the money. Mwanamke akuja kutambia ati ni uongo, Senior David hajahijakiwa. Wewe kama unaongea na nini na watu, miundo ya watu imetengenezwa ikuconfuse, ikwambie huyo ni nani, ni Senior David. Wewe, mimi hata sikwambii uende ukatolee mapepo.
Kwa sababu wewe hata ukubali uko na mapepo, au ukubali kuna uchawi. Kwa hivyo wewe mwenyewe ujitafutie njia ambayo utajikomboa katika ile hali uliyoko. Mpaka pesa unasema unatumiwa. Okay. Okay, who is that? Eh? Then why don't you make a video? Akiingia kwako hivi, hizo siku zote amekuwa huko. Si hata kwani lazima utuonyeshe video akiwa uchi ndio tujue alikuwa kwako? Tuwekee nini? Akija kwa hapo sitting room, chukua video, chukueni video pamoja na mtutumie. Wacha wale wananiambia ati nitasemaje wakirudiana. Kwani nitasemaje wakirudiana? Is it my business? Nyinyi mnajali nitasemaje wakirudiana? Ni mimi nilimfukuza? Ni mimi nilimwambia apaki aende akatoa vitu zote mpaka curtain akaenda? Ni mimi nilimwambia? So nianza kufikiria nitasemaje wakirudiana, si warudiane. Hiyo hiyo miundo yake ambayo inakaa kama Senior David ndio watarudiana. Si original Senior David, the man of God, the prophet of God. Si the king, si huyu mtoto ambaye tunajua wa roho safi. Si huyo watarudiana, watarudiana na michongo. Michongo, maanake anaongea na michongo. Michongo, anaongea na michongo. Oh. So sisi kama wanawake tusiwe tunasema sijui nini girl child. Girl child. Pia boy child ni mtu. Mimi niko na kijana, of course niko na kijana. Na siwezi nikakubali ati mwanamke amtendee mtoto wangu vibaya. Mi kwanza mama boys, mimi ni mama boys. So ikakubali mtu afanyie maboys zangu vibaya ati ndio nini? Ati kwa sababu yeye ni boy child. Hehe. Hehe, no, we can't do that. Anyway, this message ni ya kuconfuse. Naye Bella, Wambui hata ni mwanamke na unaanza kuleta confusion kwa msituni. Na ni msituni iko na nini? Mkidnapue. Senior David aache na nyinyi muanza nini kwenda kutafutwa. Wacha ujinga Bella. Wacha ujinga. Tunajua nani? Tunajua Turukei anatafuta brother yake. Anatafuta nini, the true friend yake ambao wamekuwa pamoja. Sasa na ukianza kwenda kusema kuleta alafu affair kwa msituni, mgoje atakuja nyumbani. Kama ni kulala mtarara wewe. Acha upusi. Hey. Nene na rombo tofu. Na mimi nasemaga. Nisema ukweli, unichukie, unichukie, ukinipenda unipende, lakini mimi hakuna siku nitastop kusema ukweli. Nasema ukweli na Senior David atapatikana. Niliwaambia latest Tuesday. Of course hii ni video mnatumia ni ya jana usiku. Yes. So God is so good and we thank God, na tuna hope our criminal watakuwa confused by the blood of Jesus. Wakuwa confused, senior wetu apatikane. Huyo mtoto atoke huko akiwa power. Akiwa power, wacha vile anasema huyu Anita anasema ati yako kwa kitanda yake. Hii mambo sijui inakaaje? Sasa unataka kuharibia mtoto mwingine. Ati hajapotea? Kama basi hajapotea, hata mitume ambao tunawaamini ambayo wanasema hivi na hivi. Si tena basi nao watasemekana wame nini? Wanadanganya kwa sababu hata wao walisema amepotea na amepelekwa mbali. Sasa Anita wewe ujue ukisema hivyo una confuse everybody. Hata pastor wenyewe manabii, hata Pastor Joshua alisema Senior David atapatikana. Alisema baka mahali yako hawa ni wakora watanini kuwa confused. Elijah alisema. Sasa wewe unatuambia nini? Ah, upusi. Leo hata nimekasirika, hata nimeamka kwa kitanda, hata sijaoga, nimesema nitoke hivyo hivyo na manywele zangu na nini zangu hivyo hivyo. Hey. Anyway, I'm not happy about these women. Hey. Bye bye, hata siwaambii leo na warombo tofu.